Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has.
Waziri, naitwa David Gumbo, ni mwandishi wa habari wa kitabu cha Mheshimiwa Waziri, nitaka kufahamu tu, mara nyingi tukisikiliza hotuba za viongozi wetu wanatuambia kwamba tuko kwenye kipindi cha na huu ugonjwa wa sasa lakini utaisha. Sasa najaribu kujiuliza mimi mwenyewe, wakati ambapo tuko katikati ya tafiti ya hizi dawa, and then tukaja tukaambiwa kwamba huu ugonjwa umekwisha, what next?
Unajua ndugu Gumbo, mimi nilikuwa mwandishi wa habari miaka ya 70, na tatizo kubwa sana, mimi nilikuwa mwandishi wa habari, tulikuwa tukitumwa kwenda kwenye press conference, tunakwenda na story yetu, halafu tunataka yule aliyeitisha press conference athibitishe story yetu. Story yetu ya leo, tumekwenda kupokea zawadi kutoka kwa rais wa Madagascar. Tunamshukuru sana, na dawa hii imekuja kwa ajili ya utafiti, uchambuzi na rejea ya kitaalamu, sio kuwagawia wananchi. Lakini jitihada mbalimbali zinaendelea hapa nchini za kutengeneza hizi dawa nyingine ambazo zote zikipatikana zitakuwa afua katika kupambana na COVID. Hiyo ndio story. Sasa nije kwenye story yako. Toka Mungu alipoumba dunia hii akamweka Adam na Hawa au Adam na Eva katika bustani ya Garden ya Eden, akawapa mimea iwe dawa. Mwanadamu amekuwa anahangaika na maradhi. Virus wako kati ya dunia inayoishi na isiyoishi. Yaani ungekuwa unazungumzia wako kuzimu, na kila wakati wanaibuka. Huyu corona amekuwepo miaka mingi, ndio maana huyu anaitwa novel corona kwa sababu ame. Kwa hiyo utafiti huu, hii dawa ya Artemisia ambayo huyu bwana alichukua mti akaenda kuupanda. Sisi hapa tuna Artemisia nyingi sana, inatibu malaria, inatibu homa. Kwa hiyo ndugu yangu, story yako jibu lake ni hilo. Dawa hizi hazitibu haya tu, zitatibu na mengine mengi. Hii dawa hii ya Nimri yenye mchanganyiko wa, na wamekwambia hapa, mchanganyiko wa tangawizi, kitunguu swaumu, kitunguu maji chekundu, limao na pilipili kichaa. Inatumika kutibu mambo mengi, ila kwa sasa inamsaidia mtu pia mwenye nini? Inamsaidia pia mtu mwenye nini? Lakini kesho itamsaidia mtu mwenye flu, kesho kutwa itamsaidia mtu mwenye mafua. Kwa hiyo turudi kwenye story ya leo. Haya maradhi yapo. Nimekuwa nasoma katika vyombo vya habari mambo mengine ya kusikitisha sana. Watu wanaeleza baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia, hapa ulikuja ugonjwa unaitwa Spanish flu kutoka Spain, uliua sana Ulaya mamilioni, na hapo walikufa Watanganyika wengi. Leo mtu analizungumzia jambo hili katika vita hivi. Mwingine mpumbavu mkubwa kabisa anaanza kumkejeli Kinjeketile, mtu aliyepambana na ukoloni wa Kijerumani, eti tu kwamba sasa na sisi tunataka kuwa kama Kinjeketile. Ndugu zangu, tusifike hapo. Ndio maana nimekuja na wataalamu hawa, nimekuja na utafiti. Nani anamkumbuka Profesa Maulidi Ntamila, Mtanzania aliyepata degree kutoka Ireland, PhD mwaka 65 na akaanza utafiti hii? Nani anamkumbuka leo Profesa Hassan Ali, Ahmed Hassan Ali, aliyepata PhD kutoka Australia mwaka 68 akaanza utafiti huu? Nani leo anamkumbuka Profesa Nkunya ambaye amesomesha sio Watanzania tu? Tatizo kubwa la Watanzania ni kujidharau. Profesa Nkunya, baadhi ya wanafunzi ambao wamewasomesha wanafanya kazi kwao katika mambo haya, orodha ninayo hapa.
Kwa hiyo ndugu yangu wa East African TV, hiyo ndio iwe habari. Na watu wanasahau aliyeanzisha taasisi ya tiba asili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na nendeni pale kwenye taasisi ya tiba asili, miti dawa mingi aliyeipeleka pale ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na alimleta mwaka 68 profesa kutoka Kamerun kuanzisha kile kitivo. Na alipong'atuka kuwa rais mwaka 90, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliitisha mkutano wa kimataifa Arusha wa mambo ya medicinal plants kutoka dunia nzima. Na watu wanasahau Mwalimu Nyerere alisoma sayansi, alikuwa mwalimu wa biology kabla ya kuingia haya. Leo hii tunazungumza kama vile Tanzania ni maamuma, wakati sisi ndio tulikuwa kwenye viongozi kwenye eneo hili. Hatuwezi kuzungumzia leo haya bila kumzungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndio aliyeanza haya. Nendeni Muhimbili, tembeleeni ile taasisi, angalieni dawa alizo mitishamba aliyoileta Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo kweli mwalimu alikuwa maamuma aanzishe hicho kitengo pale Muhimbili, na leo kimekuwa kikubwa. Sasa story yetu ya leo ni hiyo, na hapa ngoja tu niwaonyeshe mchango wa Tanzania katika eneo hili, katika watu wengine, sababu tunajisahau sana Watanzania. Tumefanya mambo makubwa duniani, lakini bahati mbaya kwa sababu hatuyasemi, watu wanadhani sisi ni wa chini. Profesa Nkunya anawashukuru wanafunzi aliowasimamia. Wa kwanza ni NJ Koi MSc 1986, LS Kinabo MSc mwaka 89, OA Magani MSc mwaka 90, CJ Marandu MSc 91, JN Nyanda MSc 92, YT Tara MSc 93, SA Saidi 94, CC Joseph Masters 94, FMS Mafumiko MSc 94, M Mwaluko MSc 19 Mwaluko MSc 1995, JJ Makangara MSc 1995 PhD 2001, SL Mtega MSc 1995, S Muhie kutoka Ethiopia, S Muhie kutoka Ethiopia MSc 1996, L Mwambote MSc 96, Shungwa MSc 96, Mgina MSc 97, LKMD MSc 97, Cheso kutoka Ethiopia MSc 97, Henry MSc 97, Mombuli MSc 98, SR Juma MSc 98, LM Musa MSc 2000, HM Malebo MSc 2000, Baraza Mkenya MSc 2000, JN Magadu, JJ Magadula 2000, Ndoile Masters 2000, Mrema Masters 2001, BN Rungu kutoka Kenya MSc 2001, SA Wachira Kenya MSc 2001, Innocent 2001, Nyigo 2001, Kihamba 2002, Shempombe 2002, Samuel 2000, Ochum 2000, Munisi 2000 na Gumula kutoka Uganda 2001. Huo ndio mchango wa Tanzania katika taaluma hii. Umeelewa ndugu zangu? Kwa hiyo ni eneo ambayo tunashukuru Mungu kwamba leo tunafanya kazi hii tukiwa na wataalamu waliobobea, na hawa wana wazee ambao wako nyuma yao ndio hao. Lakini kazi ya leo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutembea katika nyayo zile zile za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere za kuheshimu mambo haya, lakini kuyafanya kitaalamu na kisayansi. Asante sana.
Swali la mwisho hapa. Karibu. Asante. Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Amini Anthony Junior kutoka shirika la utangazaji nchini.
Ndio.
Mara mwisho kulikuwa na agizo katika nchi za SADC kwenda kutafuta kufanya tafiti na kutafuta suluhu katika mapambano ya ugonjwa huu wa COVID-19.
Ndio.
Madagascar imekuwa nchi ya kwanza kujitokeza na kwa ujumla mambo yakoje katika nchi hii?
Ndio. Tutakuwa na mkutano wa baraza la mawaziri wa SADC naamini mwezi huu utakuwa ni mkutano wetu wa tatu kwa njia ya mtandao. Sasa baada ya kikao hicho tutawaletea taarifa za nini kimefanyika. Si vizuri nikatoa taarifa wakati hatujafanya hicho mkutano. Kwa hiyo sasa hizi tuko katika utaratibu, kwa sababu ilikuwa tukutane mwezi Juni hapa Dar es Salaam kumalizia ajenda, lakini kwa hali ilivyo, hali halisi ilivyo, haitakuwa rahisi mwezi Juni Kukutana. Kwa hiyo tunapanga kikao sasa cha mtandao, na baada ya hapo tutatoa taarifa kuhusu hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa na wenzetu na nchi mbalimbali. Kila nchi itatoa taarifa yake, na sisi pia tutatoa taarifa ya hii NIMRICAP. Wenzetu watatoa taarifa ya CVO na sisi tutatoa taarifa ya NIMRICAP, na nchi nyingine tutasikia zimefanya nini. Asante sana.
Na mwisho kabisa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.